Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki ambacho nilikipa kichwa cha somo ambacho kinasema kichwa kinasema matengenezo katika mfumo wa kanisa. Matengenezo katika mfumo wa kanisa. Karibuni sana. Lakini kabla tujaendelea tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuko mbele zako katika masaa haya. Tunahitaji kubarikiwa na masomo haya ambayo Kristo tunayatoa ili kwamba yatubadilishe sisi na yatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Mfumo na utaratibu toka mbinguni upo, na tunapaswa kujifunza kwa serikali yako ya mbinguni ili nasi hapa duniani kama kanisa tuwe na utaratibu kamili kama ulionao huko mbinguni, Baba yetu wa mbinguni pamoja na Kristo Bwana wetu. Masaa haya na muda huu watu wajue nini maana ya utaratibu, wajue maana ya mfumo, wajue umuhimu wa kuwa na utaratibu na mfumo ndani ya kanisa. Ndipo hapo kazi yako itafanyika. Tunaweza tukawa na mahubiri mengi, tunaweza tukawa na kweli nyingi, lakini tukakosa utaratibu. Hilo likafanya kuzorota kwa kazi ambayo Kristo anatamani isonge mbele kwa kasi ili iweze kuja mara ya pili. Asante kwa kuwa pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na mwendelezo wa kipindi chetu pendwa hiki cha matengenezo katika mfumo wa kanisa. Nakumbuka kipindi kilichopita tuliangalia umuhimu unaotulazimu unaopatikana pale ambapo semina zinafanyika na mafundisho yanafanyika kwa wale ambao wana karama mbalimbali. Mafundisho na semina kwa wainjilisti, kwa wachungaji, walei, wainjilisti wa vitabu. Kwa hivyo haya mambo tuliyaona, tukaona namna ambavyo kuna umuhimu mkubwa wa watu kujifunza namna ambavyo watafanya kazi katika huduma zao walizonazo. Sasa basi, unaweza ukawa na ukweli. Unaweza ukawa na ukweli. Unaweza ukawa una masomo mengi ya kutoa. Unaweza ukawa unajua kuhubiri sana, lakini kwa kukosa utaratibu ukasababisha injili yako isiwe na nguvu.
Injili yako isiwe na nguvu. Na ndio maana unakuta wengi leo anachokihubiri hata hakielewi vizuri. Anahubiri kwa habari ya uungu, hata hajajifunza nini maana ya uungu. Hajajifunza kumjua Mungu wa kweli kwa undani zaidi akaelewa. Hata akimwelezea mtu atoke ameelewa vizuri. Sasa shida ni hiyo kwamba watu wengi leo bado hawajajifunza namna ya kupeleka injili. Injili wanayo, neno la Mungu wanalo, roho ya unabii wanayo, Biblia wanayo, lakini hawajataka kukaa na kujifunza. Mtu tu akijua mafungu mawili matatu tayari ni mwalimu. Wakati inatakiwa ujifunze na uweze kubobea, uwe nguli. Sasa leo tutaangalia kitu fulani hapa. Leo tutaangalia kitu hiki ya kwamba hatuwezi kupata wana matengenezo, hatuwezi kupata wachungaji wana matengenezo, wainjilisti, mitume na walei bora bila kuwashauri kujifunza kwanza kwa habari ya imani yao na kuielewa chini ya watendakazi nguli wana wazee. Tunapaswa kujifunza kwa Waldensia. Tunapaswa kujifunza kwa Waldensia. Japo walikuwa mapolini, mafichoni, lakini elimu kwao ilikuwa kitu cha lazima. Japo elimu kwao ilikuwa kitu cha lazima. Elimu kwao ilikuwa kitu cha lazima. Kuna hitaji kubwa la watendakazi katika nyakati za mwisho. Sasa hatuwezi kuwa na watendakazi ambao hawajajifunza namna ya kuwa watendakazi bora. Hawajajifunza namna ya kuwa watendakazi bora. Japo kuwa tupo nyakati za mwisho. Dunia wakati muda, yani muda huu ilipofika, kwa kweli tupo nyakati za mwisho. Kwa hivyo ili tupate watendakazi bora ambao watapeleka injili, Watapeleka injili wakiwa na sifa zote, lazima kwanza wajifunze chini ya watendakazi nguli ambao wana uzoefu katika kazi. Waldensia waitetea imani ni sura ya 4. Tutaangalia kipengele fulani hapa ambacho kinasema kanuni za ukweli zilizokuwa zinathaminiwa. Kanuni za ukweli zilizokuwa zinathaminiwa. Kitabu cha hiki hapa ni kitabu cha Tumaini Kuu. Kitabu cha Tumaini Kuu ni kitabu ambacho toleo la kwanza nafikiri ni kile ambacho walijaribu kukifanyia mabadiliko wa Adventista wa Sabato, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo bado viko, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo bado viko sawa, ila kuna baadhi ya vingine ambavyo haviko sawa. Nitapenda nisome hii alafu tutalinganisha na ile nyingine ya kawaida ile ambayo wamefanyia marekebisho. Maana hii kidogo kuna mapungufu kidogo. Kanuni za ukweli zilizokuwa zinathaminiwa. Kanuni za ukweli zilikuwa zinathaminiwa kuliko nyumba, ardhi, marafiki, ndugu na hata uhai wenyewe. Hawa Waldensia walikuwa wanathamini kanuni za ukweli kuliko nyumba, kuliko ardhi, kuliko marafiki, ndugu na hata uhai wenyewe. Je, leo ndivyo ilivyo? Watu wanathamini ukweli kuliko marafiki zao. Watu wanathamini ukweli kuliko fedha. Watu wanathamini ukweli kuliko nyumba. Jibu ni hapana. Walio wengi leo wako radhi wauze ushirika wao kwa shetani, kwa sababu ya kupewa gari nzuri, nyumba nzuri, ardhi nzuri, kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya ndugu. Tangu mapema katika utoto vijana walikuwa wanafundishwa kuheshimu na kutambua utakatifu wa matakwa ya sheria ya Mungu. Nakala za Biblia zilikuwa adimu kwa sababu hiyo maneno haya ya thamani yalikuwa yanakaliliwa. Wengi walikuwa wanaweza kukalili sehemu kubwa za Agano la Kale na Jipya. Kwa hivyo tunaona namna ambavyo Waldensia walikuwa wanafanya kila juhudi, wanafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba maandiko matakatifu wanayakalili, lakini pia walikuwa wakikalili sehemu kubwa za Agano la Kale na Agano Jipya. Na hawa vijana waliandaliwa toka wakiwa wadogo, yani wakiwa watoto, na walikuwa wanafundishwa kuheshimu na kutambua utakatifu wa matakwa ya sheria ya Mungu. Je, leo ndivyo wanavyofanya wazazi? Je, akina mama leo ndivyo mnavyofanya? Masomo haya yatufanye tuweze kubadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika maisha yetu ya kiroho. Anasema tangu utotoni walikuwa wamefundishwa kustahimili matatizo na kufikiri na kutenda wao wenyewe. Walikuwa wamefundishwa kubeba majukumu, kuwa waangalifu katika usemi na kuelewa hekima ya kuwa kimya. Neno moja tu la siri lingefika masikioni mwa adui zao, lingehatarisha maisha ya mamia ya ndugu, kwani maadui wa ukweli Walikuwa wanawafuatilia kama mbwa mwitu. Anasema wale waliokuwa wanathubutu kujipatia uhuru wa imani ya kidini. Kwa hivyo hao watoto walifundishwa hata katika matamshi yao, hata katika usemi wao, walipaswa kuwa makini na walifundishwa kuwa makini. Hawakufundishwa kuwa watu wa kupayuka payuka tu, kuwa watu wa kuongea ongea maneno hata ambao hayana haya, ambao hata ukiyapima katika mizani ya kibinadamu unakuta kuna shida. Kwa hivyo walikuwa wamefundishwa vizuri kuwa makini wanapoongea na mtu, kuwa makini wanapoongea na rafiki, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba ukweli wanaoutangaza haupendwi. Maana yake kwamba ulikuwa ukiwa ni mtu ambaye unaongea ongea sana bila kuwa na bila kujua kwamba unaweza ukaingiza wenzako hatarini. Walikuwa wanafundishwa namna hiyo. Lazima ifikie hatua sasa vijana wafundishwe, vijana waelekezwe namna gani hili neno wataliongea wapi na sehemu gani, neno hili litaongea wapi sehemu gani, wakiongozwa na Roho Mtakatifu, sio kulopoka lopoka tu na kuongea ongea tu maneno hata ambao hayana hekima ya kimbingu, hayana hekima ya kimbingu, lugha chafu. Walidensia walihangaikia chakula chao kwa uvumilivu mkubwa. Kila eneo la ardhi lililopatikana kati ya milima lilitumiwa vema na kwa uangalifu. Uchumi wa kujikana nafsi vilikuwa miongoni mwa elimu ambayo ilitolewa kwa watoto. Mchakato uliokuwa mgumu lakini wenye manufaa, ule ambao mwanadamu anauhitaji katika hali yake ya dhambi. Vijana walikuwa wanafundishwa kwamba nguvu zao zote zilikuwa za Mungu na kwamba iliwapasa kuziendeleza kwa ajili ya kazi yake. Vijana walifundishwa ya kwamba nguvu zao zote zilikuwa ni za Mungu na mali, yani mwili wao, miili yao ni mali ya Mungu. Vijana walifundishwa na kuelekezwa. Kwa hiyo vijana hata katika mambo ya uchumi walifundishwa. Hawakufundishwa tu mambo ya kiroho, hata mambo ya kimwili pia walifundishwa namna ya kuishi, namna ya kufanya kazi. Je, leo ndiyo elimu iliyopo katika wana matengenezo? Ndio elimu iliyopo katika SDA? Ukiangalia utakuta leo elimu iliyopo leo inatofautiana na elimu ambayo mbingu zitamani watu wawe nayo. Mbingu zitamani watu, yani vijana ambao wanaandaliwa wawe nayo. Anasema makanisa ya wafuasi wa Waldensia yalikuwa yanafanana na kanisa la wakati wa mitume. Waliamini Biblia kama mamlaka pekee isiyoweza kukosea, huku wakipinga mamlaka ya papa na maaskofu, kinyume na mapadre wa kimwinyi wa kanisa la Roma. Wachungaji wao wanasema walilisha kundi la Mungu, wakiliongoza kwenye malisho mabichi na chemichemi hai za neno lake takatifu. Sasa swali linakuja, Waldensia walikuwa na wachungaji, walikuwa hawana wachungaji? Jibu ni kwamba walikuwa na wachungaji. Japo kuwa walikuwa wamekimbilia mashambani, walikuwa na wachungaji, walikuwa na wazee, watendakazi nguli ambao walikuwa wanawapatia vijana maarifa ya namna ya kuwa watendakazi bora. Sasa leo kuna wana matengenezo ambao wanakataa uchungaji, wanakataa kwamba wachungaji hawapo, hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna kwenda kujifunza, sijui kila mmoja yani mambo ya ajabu sana. Na ukiangalia ukapima utagundua kwamba kuna shida, na ndio maana watendakazi leo vijana hawaandaliwi. Kijana unakuta ni mwana matengenezo na kuwa hata ukimuuliza akuelezee kwa habari ya imani yake alionayo, atakupatia tu mafungu mafungu, hata kuelezea hamna, hata kuelezea ukaelewa vizuri, anatoka na fungu moja kwamba ni ukweli, kumbe kuna namna fulani ya kutokuelewa kwa habari ya hilo fungu. Mtu unakuta anakuambia, kwa mfano, nitolee mfano tu, anakusomea ile Matendo 4:13 kwamba Yesu hakuwa na, kwa mfano ngoja niisome hapa, maana tunatakiwa tuende kwa nani, tusiandikie mate wakati Biblia tunayo, tusiongee kwa mdomo wakati maandiko tunayo. Kitabu cha Matendo 4:13, maandiko yanasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Ni kweli Yohana na Petro walikuwa ni watu wasio na elimu, Wasio na elimu gani? Walikuwa hawajajifunza elimu ya marabi, walikuwa hawajaenda kusoma kwenye hivyo vyuo vya Kifarisayo, vyuo vya Kiyahudi, ila walipata elimu ya kimbingu chini ya mwalimu wao mkuu akiwa ni Kristo. Sasa mtengenezaji akisoma hili fungu Matendo 4:13 kwamba Yohana na Petro walikuwa ni watu wasio na elimu. Sasa anatoka na yeye ni huo ni ujumbe kwamba hawakusoma, hakuna elimu. Sasa elimu gani ambayo mitume hao walipata? Jibu ni kwamba walipata elimu ya kimbingu chini ya mwalimu wao mkuu akiwa ni Yesu. Na ndio maana hapa anatuambia kwamba walikuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Sasa haya mambo bila kujifunza unaweza ukawa na mafungu mengi tu, lakini kwa sababu hujayaelewa unahubiri ndivyo sivyo na utadaiwa. Na hii ni shida kwa sababu vijana wengi leo wanatokea tu mitandaoni, unakuta mtu anafungua huduma yake, anakuwa na mahubiri, anakuwa na mahubiri yake, anachanganya ukweli na uongo. Atakuwa na kaukweli fulani lakini uongo utakuwemo. Ni shida ni nini? Shida ni kwamba watu hawataki kukaa chini ya watendakazi nguli na kufunza kwamba ni hivi, ni hivi, ni hivi. Na kingine ni kwamba mtu anahubiri kwa sababu ya ule uzoefu. Kwamba mimi nina uzoefu wa kuwa kwenye imani miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo hata kama akisimama atakayoyaongea yote ni sawa. Hata kama kuna mapungufu na makosa hataki kukosolewa. Watendakazi nguli akamwambia, jamani hapa una huku hichi ambacho una kihubiri hapa kuna shida kidogo. Jaribu kurekebika, jaribu kurekebisha. Tunaamini kwamba kuna kafara mbili. Japo wewe unaamini kwamba kuna kafara moja, kwamba Kristo kule mbinguni hakukuwa na kafara, bali kafara imekuja kufanyika hapa duniani. Hiyo sio sahihi. Kuna kafara mbili. Kwa nini kafara mbili? Yesu amechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Haya, hapa duniani pia alisema imekwisha, manake tena kafara manake pia pale msalabani. Sasa mwingine ukimweleza hayo nakwambia hapana, nyie mmeshakuwa Babeli, ni upagani. Sasa upagani lazima kwanza, ili ujue kitu ukae ujifunze. Sasa lazima tufikie hatua tufate kielelezo cha hao Waldensia. Na maandiko yanasema hao Waldensia walifanana kabisa na kanisa la mitume. Waliamini Biblia kama mamlaka pekee isiyoweza kukosea, huku wakipinga mamlaka ya papa na maaskofu. Vijana walipata mafunzo kutoka kwa wachungaji wao. Biblia ndio ilikuwa somo lao kuu. Injili za Mathayo, Yohana pamoja na nyaraka nyingine nyingi zilikaririwa. Vijana lazima tukubali kupata mafunzo chini ya watendakazi nguli wazee ambao wao wamekuwa vielelezo kwa makundi ambao wanayasimamia toka miaka mingi wakiwa na uzoefu. Maandiko matakatifu yaliandikwa bila kuchoka, fungu kwa fungu, wakati mwingine wanasema wakijimulikia kwa nyenge, kwa mienge kwenye mapango yenye giza. Malaika toka mbinguni waliwazingira hawa wafanyakazi waaminifu. Ifike hatua tuanze kuiga kile ambacho hawa Waldensia walikifanya. Waldensia walikuwa wanapenda ukweli. Ni wana matengenezo wangapi leo? Ni wana matengenezo wangapi leo wamewafundisha vijana wao, vijana wa kitengenezaji ya kwamba wawe na muda wa labda kukariri masaa mawili matatu kukariri mafungu na kuyaweka kichwani. Shughuli zimekuwa nyingi. Wewe unasema tokeni mjini mwende mashambani. Unapofika kule mashambani mambo yanakuwa mengi, shughuli zinakuwa ni nyingi, hata muda wa kusoma neno unakosa. Unakuwa ni kidogo sana. Haya, walioko mjini nao ndio usiseme. Nani simu zimekuja hizi simu janja na hizi laptop na kompyuta. Yaani muda mwingi unakuta mtu yuko busy na mambo ya mitandao ya kijamii. Muda wa kusoma neno hakuna, muda wa maombi hakuna. Huyo mtu atakuwa kiroho lini? Huyo kijana atapata mafunzo lini? Wachungaji wapo, wazee watendakazi nguli wapo. Leo kwenye nani ukiingia YouTube kwa masomo tunayotoa ni mengi. Nani aingie ajifunze, atumie hivyo vifaa vya kisasa, kompyuta, laptop, nani smartphone na kadhalika. Asome, ajifunze, aelewe, asikilize watendakazi wanavyofundisha. Aweze kuhubiri kwa uaminifu huko nje. Nani? Tumejifanya wajuaji kwa muda mrefu.
Hawa vijana kipindi cha hiki kipindi cha Waldensia walikubali kupata mafunzo chini ya wachungaji wao, na Biblia ndio ilikuwa somo lao kuu. Hakuna mambo ya lesoni, hakuna mambo sijui ya mathiolojia ya kina Plato, hakuna. Biblia ndio ilikuwa somo lao kuu. Katika nyakati za mwisho Bwana ametubarikia. Mjumbe wa Mungu Mama White ametuachia vitabu ambavyo aliandika kupitia Roho Mtakatifu aliyekuwa akimuongoza. Tumeachiwa hazina kubwa. Lazima vijana wakae wakipata mafunzo kutoka kwenye Biblia na roho ya unabii, na yawe masomo yao makuu. Hapo ndipo watapata mambo makubwa na ya ajabu, na watapata uzoefu mkubwa kwenda kutangazia ulimwengu. Wako wapi vijana? Wako wapi watendakazi wajitoe katika nyakati za mwisho? Mungu anawaita vijana kutoka maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Mungu anawaita vijana kutoka maeneo mbalimbali huko nje, hapa nje ya Tanzania, waje tujiunge tufanye kazi ya Mungu. Maana sehemu ni nyingi ambazo bado hazijafanyiwa kazi. Shetani alikuwa amewashawishi mapadre na maaskofu wa mamlaka ya Papa kulifukia neno la ukweli kwenye takataka za uongo na imani za mapokeo potofu, lakini kwa namna ya ajabu lilihifadhiwa bila kuharibiwa katika kipindi chote cha zama za giza. Kama ilivyokuwa safina katika vilindi vya mawimbi makubwa, neno la Mungu hushindana na dhoruba zinazotishia kuliangamiza. Kama vile mgodi ulivyokuwa na mikondo ya dhahabu au fedha iliyofichika chini ya ardhi, ndivyo maandiko matakatifu yalivyo na hazina ya ukweli unaoonekana kwa mtafutaji mnyenyekevu mwenye maombi. Mtafutaji mwenye maombi, mtafutaji mnyenyekevu mwenye maombi, huyo atakuwa ni kama mchimba dhahabu ambaye yeye amekubali kupata changamoto, amekubali hata kifo, ili kwamba kile anachokitafuta akipate, dhahabu anayotafuta aipate. Hata na wewe unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo. Hata na wewe unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo. Maandiko yanaendelea kusema hivi: kama vile mgodi ulivyo na mikondo ya dhahabu au fedha iliyofichika chini ya ardhi, ndivyo maandiko matakatifu yalivyo hazina ya ukweli unaoonekana kwa mtafutaji mnyenyekevu mwenye maombi. Mungu alikuwa amekusudia Biblia iwe kitabu cha kujifunzia kwa wanadamu wote. Haleluya. Mungu alikuwa amekusudia Biblia, na hata leo naitangaza Biblia, na hata leo naiinua Biblia na roho ya unabii. Mungu amekusudia liyawe masomo, hii liwe somo kuu la kujifunzia katika vyuo, liwe somo kuu la kujifunzia katika taasisi mbalimbali za elimu duniani kote, kwa wanadamu wote, kama njia ya kujifunua yeye mwenyewe. Kila ukweli unaoonekana ni ufunuo mpya wa tabia ya mtunzi wa Biblia. Kwa hiyo naendelea kulisema jambo hili, na nitaendelea kulisema Biblia na Biblia pekee kama msingi wa imani. Kutoka katika shule zao kule milimani. Unaona, hawa walikuwa na shule kule milimani. Sio kwamba walikuwa na shule imepakwa chokaa na rangi imepakwa chokaa na rangi nzuri sana inayong'aa. Hakuna, walikuwa na shule milimani. Kwa hivyo shule mnaweza mkawa pale nyumbani mkawa na shule. Sasa leo watu wengi wataniuliza, huyu mtumishi amekuja na ujumbe gani leo? Mbona nakuja ujumbe ambao huu si upagani kabisa huu? Shule tena. Hawa watengenezaji wa Waldensia walikuwa na shule kule milimani. Baadhi ya vijana walipelekwa kwenye vyuo kule Ufaransa na Italia, ambao kulikuwa na uwanja mpana zaidi wa kujifunza na uchunguzi kuliko katika milima yao ya Alps. Vijana waliokuwa wanapelekwa huko walikuwa wanakutana na majaribu, walikuwa wanakutana na mawakala wa shetani ambao walikuwa wanawashawishi kukubaliana na uasi uliofichika na udanganyifu hatarini. Lakini elimu yao kutoka utotoni ilikuwa imewaandaa kwa ajili ya jambo hilo. Lazima ifikie hatua wakina mama mchukue majukumu toka vijana wanaanza kukua wakiwa wadogo, wajifunze, wafundishwe umuhimu wa kuyaheshimu maandiko, umuhimu wa kuheshimu amri 10 za Mungu, umuhimu wa kuheshimu maagizo ya Mungu, Biblia na roho ya unabii.
Katika shule walizokuwa wanakwenda hawakutakiwa kumwamini mtu yeyote. Mavazi yao yalikuwa yametengenezwa kwa namna ambayo yangeweza kuficha hazina yao kuu. Unajua hawa vijana waliokuwa wameshaandaliwa na wachungaji wao walipelekwa kwenye, maandiko yanatuambia hivi, walipelekwa kwenye nani? Walipelekwa kwenye shule, kwenye vyuo Ufaransa, Italia na Italia, ambako kule kulikuwa na uwanja mpana wa kuchunguza kuliko katika milima yao. Walikwenda kule kwa ajili ya kuchunguza, kupata elimu zaidi, lakini walipofika kule hawakuweza kuasiliwa na tabia zilizokuwa kule. Unaambiwa kile ambacho walijifunza toka wakiwa wadogo kiliwasaidia. Anasema hivi, katika shule walizokuwa wanakwenda hawakutakiwa kumwamini mtu yeyote. Mavazi yao yalikuwa yametengenezwa kwa namna ambayo yangeweza kuficha hazina yao kuu. Anasema hivi maandiko anasema kila walipoweza waliweka kwa uangalifu sehemu za maandiko katika njia za wale ambao mioyo yao ilikuwa tayari kupokea ukweli. Watu waliongolewa kufuata ukweli katika vyuo hivi, na mara nyingi kanuni za ukweli zilienea shule nzima. Hata hivyo, viongozi wa mamlaka ya Papa walishindwa kufuatilia chanzo cha kile walichokiita uasi uharibuo. Kwa hivyo ifikie hatua watu wafundishwe namna ya kuwa watendakazi bora, namna ya kuwa watendakazi bora pamoja na Kristo. Vijana waliofundishwa kuwa wamishonari. Wakristo wa Kialdensia waliona kuwa walikuwa na wajibu nyeti wa kuangaza nuru yao kwa nguvu ya neno la Mungu. Walitafuta njia ya kuondoa utumwa uliokuwa umeletwa na kanisa la Roma. Iliwapasa wachungaji wa Waldensia kutumika kwa miaka 3 katika maeneo ya kimishonari kabla ya kushika uongozi wa kanisa nyumbani. Oh, haleluya. Ili uwe mchungaji kwa Waldensia walikuwa wameweka maelekezo kwamba ili ufae kuwa mchungaji, yani kuwa msimamizi wa kundi, ilikuwa inalazimika upate uzoefu katika miaka 3. Upate uzoefu, yani utumike kazini miaka 3, maana yake upate uzoefu katika maeneo ya kimishonari, ndipo uweze kuwa yani msimamizi wa kundi au mwangalizi wa kundi au mchungaji au mzee wa kanisa au askofu. Kwa hivyo hii ilifanya kwamba yule mtendakazi kijana ambaye amekaa na mtendakazi mzee nguli ambaye amemsimamia, akikaa naye miaka 3 atakuwa na uzoefu. Atakuwa na uzoefu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni nzuri kwamba uzoefu waliupata hiyo miaka 3 umekaa na mtendakazi nguli, lazima upate uzoefu. Lakini pia hawakuwategemea hao watendakazi nguli tu, walitegemea pia kusoma maandiko wao wenyewe na kuomba ili wapate uongozi wa kimbingu. Lazima ifikie hatua tujifunze namna ambavyo wenzetu walifanya nasi tupite huko. Maana maandiko yanasema mmejenga juu ya misingi ya mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Maandiko yanaendelea kusema hivi, iliwapasa wachungaji wa Waldensia kutumika kwa miaka 3 katika maeneo ya kimishonari kabla ya kushika uongozi wa kanisa nyumbani. Hili lilikuwa zoezi murua kwa maisha ya wachungaji katika wakati ambapo roho za watu zilikuwa zinajaribiwa. Vijana hawakuwa wanaona utajiri na heshima ya kidunia pekee mbele yao, bali walikuwa wanaona hatari na pengine kuuawa kwa ajili ya imani. Wamishonari walikuwa wanakwenda wawili wawili kama Yesu alivyokuwa amewatuma wanafunzi wake. Kutangaza kusudi lao kungefanya lisifanikiwe. Kila mchungaji alikuwa na ujuzi wa kazi au fani fulani, na wamisionari walifanya kazi zao kwa siri kubwa, kwa siri huku wakijulikana kama wafanyabiashara au wachuuzi. Walibeba nguo za hariri, vito na bidhaa nyingi, anasema na bidhaa nyingine. Na kule ambapo wangekataliwa kuingia kama wamisionari, walikuwa wanakaribishwa kama wafanyabiashara. Walibeba nakala za Biblia kwa siri, wakati fulani Biblia yote au nusu yake. Mara kwa mara shauku ya kusoma neno la Mungu ilikuwa inaamshwa na sehemu za Biblia ziliachwa pamoja na watu waliokuwa na nia. Wamisionari hawa huku wakiwa peku peku na mavazi yao yakiwa yamechakaa na kuchafuka safarini, walipita katika miji mikubwa na kupenya hadi nchi za mbali. Makanisa yalianzishwa njiani walimokuwa wakipita, na damu ya wafia dini ilikuwa inaushuhudia ukweli. Anasema lilikuwa limefichwa na Na kimya kimya. Neno la Mungu lilikuwa likipokelewa kwa furaha katika nyumba na mioyo ya watu. Waldensia walikuwa wanaamini kuwa mwisho wa mambo yote ulikuwa hauko mbali sana. Kadiri walivyoendelea kusoma Biblia, walifurahia sana kazi yao ya kufanya na Biblia ukweli, anasema ya kufanya, anasema kazi yao ya kufanya wa Biblia ukweli unaookoa ujulikane kwa wengine. Kadiri walivyoendelea kusoma Biblia, walifurahia sana kazi yao ya kufanya wa Biblia ukweli unaookoa ujulikane kwa wengine. Walipata faraja, tumaini na amani katika kumwamini Yesu. Mioyo yao ilipoangaziwa nuru hii, walitamani kuiangazia miali yake kwa wale waliokuwa katika giza la uongo wa utawala wa Papa. Hapa tumeona wachungaji walikuwa ni wamishonari. Wachungaji hawakukaa. Leo hebu angalia wachungaji waliopo leo. Ndio maana mimi nasema kwamba wachungaji waliopo leo sio wote, baadhi yao ni matapeli. Tena matapeli yani matapeli wale ambao wanaonekana kwa macho, sio tena kwa kufichika, ni kwa macho. Yaani leo angalia wachungaji. Kazi ya mchungaji ni nini? Kazi ya mchungaji ni kutafuta kondoo aliyepotea. Lakini shida iliyopo leo katika makanisa, mchungaji akipata kondoo 10, mchungaji akipata kondoo 5, tayari ameridhika, hana mpango wa kwenda kutafuta kondoo mwingine aliyepotea, analizika kabisa. Yeye anaendelea kuchuma na kuchuma na kuchuma na kuchuma. Hivi hiyo ndio kazi ya mchungaji? Tuache utapeli. Wachungaji wa Kisabato, acheni utapeli. Lazima tutafute kondoo aliyepotea. Na utaendaje kutafuta kondoo aliyepotea wapi wakati we mwenyewe huna ukweli? Yaani ukweli umeshauacha. Utakuwa na uwezo wa kumpelekea ukweli mwingine, afu wewe ukweli huo umeuacha. Nguvu utakuwa nayo ya kupeleka ukweli kwa mwenzako, afu wewe mwenyewe ukweli umeshauacha. Utakwendaje kwa mwenzako kuondoa kibanzi kilichoko ndani ya jicho lake, wewe mwenyewe hujaondoa kibanzi katika maisha yako? Lazima tufikie hatua tutafakari kwamba je, tuna ukweli? Na ndio maana niwape siri moja watu wa Mungu. Ndio maana leo ukiangalia leo wachungaji wengi wa kirokole unakuta anafungua huduma, anapata washiriki 50 au 10, tayari hapo hapo ataendelea kukaa. Akiona mambo yamekuwa, akiona sadaka zimepungua, lile kanisa anatelekeza, anaondoka. Wachungaji waliopo leo sio wote, baadhi yao ni matapeli. Hawajajua kazi ya mchungaji ni nini. Ukitaka kujua kazi ya mchungaji ni ipi, kajifunze kwa Yesu. Yesu kazi yake alikuwa anahubiri mijini na vijijini. Leo mchungaji unakuta anakaa tu, yani eneo moja tu, kama ni vijijini hapo hapo, kama ni mjini hapo hapo. Hana mpango wa kwenda kutafuta kondoo aliyepotea. Awe amekimbilia mlimani, awe amekimbilia sehemu, yani hana mpango. Lakini hao wachungaji wa Kialdensia wao walikuwa wamishonari. Unaambiwa walikuwa wanatembea pekupeku, walikuwa mavazi yao yalikuwa yamechakaa, yalikuwa yamechafuka, ilifika hatua safari inakuwa ngumu, wengine walikuwa wanachoka. Lakini walipeleka injili kwa nguvu zote. Walipeleka injili wakiwa na wito, wakiwa wamesheheni maarifa ya kiroho, wakiwa na nguvu za kiroho, wakapeleka injili, wakawa wanapanda makanisa njiani, wakawa wanapanda makanisa, wanapata kondoo wengine, nao wanakuwa wanafunzi, nao wanakwenda kusambaza neno. Yaani walikuwa wanafata Kristo, walikuwa wanamfuata Kristo kama alivyokuwa anafanya, na wao walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Makanisa yalianzishwa njiani. Haleluya. Makanisa yalianzishwa njiani walimokuwa wakipita, na damu ya wafia dini ilikuwa inashuhudia ukweli. Natamani sana jambo hili lifanyike katika nyakati zetu leo. Natamani sana tupate wito. Natamani sana tupate wito wa kupeleka kazi. Tupate wito wa kuamsha wachungaji waliolala, maaskofu waliolala, wainjilisti walei waliolala, waamke tuingie kazini, tupeleke ujumbe, tuache utapeli. Unajiita mchungaji, umekaa na washiriki watano, unaendelea na kukaa na hao hao, huna mpango kwenda kutafuta kondoo mwingine aliyepotea. Tuache utapeli.
Washiriki wanajitahidi, wanachanga zaka ili angalau upate kanani kakusaidia, lakini unakula zaka alafu kazi ya injili hufanyi, unabaki ni kutapeli tu watu. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujifunze namna ambavyo Waldensia walijifunza namna ya kuwa watendakazi bora pamoja na Kristo. Kwa hivyo hatuwezi kupata wana matengenezo, wachungaji, wainjilisti, mitume na walei bora bila kuwashauri kujifunza kwanza kwa habari ya imani yao na kuielewa chini ya watendakazi nguli wazee. Kuwa anasema tunapaswa kujifunza kwa Waldensia, japo walikuwa mapolini, mafichoni, lakini elimu kwao ilikuwa kitu cha lazima. Hawa waliwafundisha vijana wao. Tumechukua majukumu gani kama watendakazi wazee kuwafundisha vijana namna ya kuwa watendakazi bora, namna ya kujituma, namna ya kukubali kuudhiwa, namna ya kukubali mateso, namna ya kukubali kuchukiwa kwa sababu ya kutetea ukweli. Hata hivyo, vijana walitakiwa kujifunza namna ya kuwa watendakazi bora wakiwa kwenye field zao. Maana hata Waldensia wenyewe utume wao hasa kwa watendakazi wazee walifundisha nyumbani, njiani, walifundisha nyumbani, njiani, na anasema na eneo lolote ambapo masomo yalihitajika. Tukisoma kitabu cha Desire of Ages chapter 30, Desire of Ages ni sura ya 30. Sura ya 30, kitabu cha Desire of Ages sura ya 30, tutaona kitu hapo. Desire of Ages sura ya 30, Biblia imeweka wazi kitu fulani hapo. Ukisoma Desire of Ages sura ya 30, utakuta namna ambavyo Yesu aliwafundisha watendakazi wale wazee na wengine wakiwa ni vijana, wengine katika umri wa makamo. Aliwafundisha namna ya kuwa watendakazi bora. Alikuwa akiwafundisha njiani, alikuwa akiwafundisha porini, yani kwenye kijichaka fulani, alikuwa akiwafundisha. Lengo ni nini? Lengo alikuwa anataka wawe watendakazi bora. Lengo alikuwa anataka wawe watendakazi bora pamoja na Kristo, pamoja na Kristo. Naomba nikusomee katika kitabu hiki cha Desire of Ages ukurasa wa 30 ili hiki ninachokisema kipate ushahidi. Maana utapeli umekuwa mwingi, watu wamekuwa wakisema maneno yao wenyewe. Sasa nitakiwa tuseme vitu kwa ushahidi, tuseme vitu kwa kuongea ya kwetu. Hapana, Biblia na roho ya unabii ndio vinatakiwa vinene. Biblia na roho ya unabii. Katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa ni ukurasa wa ni sura ya 30. Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 30 ndipo utapata mambo haya. Ninaomba nisome. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: akapanda mlimani akawaita aliyotaka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, na kwamba awatume kuhubiri. Maandiko yanaendelea kusema hivi, katika kuwafundisha wanafunzi wake Yesu alichagua kuondoka katika vurugu za mjini. Yesu alichagua kuondoka katika vurugu za wapi? Za mjini. Kwenda mahali pa ukimya, makondeni na milimani, ikiwa inaendana na masomo ya kujinyima na aliyotaka kuwafundisha. Na wakati wa huduma yake alipenda kuwakusanya watu kwake chini ya mbingu za rangi ya bluu, kwenye miteremko ya milima yenye nyasi au pwani kando ya ziwa. Hapa akiwa amezungukwa na kazi za uumbaji wake, aliweza kubadilisha mawazo ya wasikilizaji wake kutoka katika vitu vya bandia kwenda katika vitu vya asili. Katika kukua na kuendelea kwa vitu vya asili, kanuni za ufalme wake zilifunuliwa. Kadiri ambavyo watu wangeinua macho yao kuangalia vilima vya Mungu na kuzitazama kazi za ajabu za mikono yake, wangejifunza. Wangejifunza. Wangejifunza nini? Tuendelee. Anasema hivi, Wangejifunza. Kadiri ambavyo watu wangeitumia wangeinuia kukua na kuendelea kwa vitu vya asili, kanuni za ufalme wake zilifunuliwa. Kadiri ambavyo watu wangenuia macho yao kuangalia vilima vya Mungu na kuzitazama kazi za ajabu za mikono yake, wangejifunza masomo ya thamani ya ukweli wa kimbingu. Mafundisho ya Yesu yangekuwa yanajirudia kwao katika vitu vya asili. Haya, hivyo ndivyo ilivyo kwa wote wanaoenda makondeni wakiwa na Yesu mioyoni mwao. Watahisi kuzungukwa na ushawishi mtakatifu. Vitu vya asili vinabeba mafundisho ya Yesu kwa mifano na vinayarudia mashauri yake. Kwa kukua pamoja na Mungu katika vitu vya asili, mawazo yanapaishwa juu na moyo unapata pumziko. Hiyo ndio Biblia. Kwa hiyo Yesu aliwafundisha mitume wakiwa katika yani aliwafundisha wakiwa katika field zao. Alikuwa anatoka tu field anawafundisha, wakati mwingine anawafundisha akiwa njiani, wakiwa wanaelekea kazini, kwenye field zao huko. Lakini angalia leo, je, haya yanafanywa? Haya yanafanywa? Je, yule coordinator au msimamizi wa kazi, mchungaji ambaye anasimamia yule mtendakazi nguli, je, anakwenda na vijana wake akiwafundisha namna ya kuwa watendakazi bora? Ifikie hatua tufanye matengenezo, tukubali kweli zote. Shida ya wana matengenezo, tunakubali kweli nusu nusu. Yaani unataka somo la utatu, somo la kupinga utatu ulikubali. Somo la kukataa mambo ya women ministry ukubali. Unataka somo la kukataa kitu fulani, labda sijui mwanamke sijui ni nini ukubali. Lakini mafundisho mengine hutaki. Unasema ni upagani, yampitwa na wakati. Lazima wapendwa, tufikie hatua tujifunze. Yesu alisema kwamba atakapokuja huyo Roho atawafundisha kuishika kweli yote, sio nusu nusu. Lazima tushike kweli zote. Hapa tumetoka kujifunza somo, tulikuwa na mwalimu Wambura tunajifunza somo la nguzo saba za imani yetu. Somo hilo ni zuri. Sasa wewe ukibezi na somo hilo hilo tu, masomo mengine ukaacha, tayari unakosea. Lazima tukubali kweli zote. Nguzo saba chukua, Matengenezo katika mfumo chukua, Mambo ya uungu pokea. Yaani utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa. Yaani ukiwa mchimba madini habagui. Wewe unakuwa ni mchimba madini, unatafuta madini fulani, mengine unayaacha, mengine unachukua, mengine dhahabu unaacha, Almasi hapana. Yaani chukua madini yote, maana kila kitu kina umuhimu wake. Nguzo saba za imani ndio, yani ndio hapo ndipo usabato ndipo Waadventista, hapo ndipo tumejenga msingi hapo. Haya mambo ya kumjua Mungu yani mambo haya yanategemeana. Kwa hivyo lazima wana matengenezo tukubali kuongozwa na kweli zote, sio nusu nusu. Sasa ifike hatua tufanye matengenezo. Na hapa tunaendelea kuweka wazi kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya juu ya namna ya kuandaa watendakazi. Yesu aliwaandaa watendakazi mara popote pale ambapo yeye aliona panafaa kuwaandaa, njiani, shambani, makondeni, kando ya ziwa. Yeye aliendelea kuandaa, na ndio maana akasema kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Mwanafunzi siku zote ni msikilizaji, ni mbunifu, ni mfuatiliaji, ni msomaji, hachoki kuendelea kujifunza. Kwa hiyo hayo ndiyo matengenezo katika mfumo wa kanisa. Sasa tunaendelea kuweka vitu wazi hapa. Tunaendelea kuweka vitu wazi. Anasema hatua ya kwanza ilichukuliwa sasa kulipanga kanisa ambalo baada ya kuondoka kwa Kristo lingekuwa lina mwakilishi wake duniani. Hakuna hekalu la gharama lililoagizwa kwao. Hakuna hekalu la gharama lililoagizwa kwao, bali Mwokozi Aliwaongoza wanafunzi wake kutembelea maeneo aliyopenda, na mawazoni mwao uzoefu mtakatifu wa siku hiyo uliunganishwa daima na uzuri wa milima na mabonde na bahari. Mnaona? Mnaona? Mahekalu ya gharama. Issue ni kwamba kama unataka sehemu ya kuabudia, wewe tu weka nyumba ambayo ni ya kawaida nini. Lakini leo angalia makanisa mazuri makubwa yanajengwa, yani yanawekewa malumalu, kila kitu safi. Lakini je, hayo makanisa, hayo majengo yanaenda mbinguni au wanaenda mbinguni ni mtu? Na huyo mtu je, kama amepotea mbingu anaikanyaga au haikanyagi? Hii swali tunakuachia. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana ili kwamba tuweze kujua haja yetu ni nini. Haja yetu ni nini tuweze kutubu. Ili tuweze kutubu. Lakini pia sio katika kitabu hicho cha Desire of Ages 2, hiyo chapter 30 ambayo tumetoka kuisoma. Lakini pia katika Pastoral Ministry ya ukurasa wa 49 ni paragraph ya pili, mjumbe wa Mungu anasema hivi. Katika kitabu cha Pastoral Ministry ni paragraph ya pili, mjumbe wa Mungu anasema hivi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi. Pastoral Ministry 49 paragraph ya pili. Pastoral Ministry 49 paragrafu ya pili, mjumbe wa Mungu anasema. Ninaomba nikusomee hapa. Nitaanzia na paragrafu ya kwanza. Nitaanzia na paragrafu ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema hivi. Mhudumu wa kweli wa Kristo anapaswa kufanya maendeleo endelevu. Jua la asili la maisha yake linaweza kuwa utulivu na lenye kuzaa matunda. Lenye kuzaa matunda. Anasema watu ambao sasa wanasimama mbele. Watu ambao sasa wanasimama mbele. Ninarudia. Watu ambao sasa wanasimama mbele kama wawakilishi wa Kristo, yani wachungaji, wainjilisti, walei. Anasema kwa ujumla wana uwezo mwingi zaidi kuliko walivyo na mafunzo, lakini hawatumii uwezo wao wakitumia vyema wakati na fursa zao. Karibu kila mhudumu shambani kama angetumia nguvu zake alizopewa na Mungu, angeweza si tu kuwa na ujuzi wa kusoma, kuandika na sarufi, bali hata katika lugha. Ni muhimu kwao kuweka lengo lao juu. Mchungaji, usiishie hapo. Mchungaji, hiyo elimu ambayo umeipata kwa huyo mtendakazi wako nguli ambaye amekufundisha, usiishie hapo. Huyo profesa sio Yesu. Jifunze kwa Kristo. Huyo profesa ni mwanadamu. Huyo mchungaji sijui ni hiyo coordinator ni mwanadamu. Usiishie hapo, endelea kuchunguza maandiko. Tuna Biblia zetu, roho za unabii tunazo. Endelea kuyachunguza maandiko, usiishie hapo mtumishi. Na anaendelea kusema hivi, lakini kumekuwa na shauku ndogo tu ya kuweka uwezo wao kwenye mtihani ili kufikia kiwango cha juu katika ujuzi na akili ya kidini. Wahudumu wetu watalazimika kutoa hesabu kwa Mungu kwa ajili ya kuharibika kwa talanta alizozitoa ili kuboresha kwa mazoezi. Oh. Tutatoa nini kwa Mungu? Tutasema nini mbele za Mungu? Utasemaje mtumishi wa Mungu? Wewe mchungaji utajibu nini siku ya hukumu? Wewe mwinjilisti utajibu nini siku ya hukumu? Talanta yako umeitumiaje? Kile ulichopewa na Mungu umekitumiaje? Leo fursa ya kusoma unayo, vitabu unavyo, roho ya unabii unayo, Biblia tena sio moja, ni zaidi ya moja, uko nazo ndani. Alafu usomi, unasema mimi na uzoefu, mimi nimekuwa kazini miaka mingi. Hapana. Wewe mchungaji, hata kama ni profesa, endelea kuchimba, endelea kusoma, utapata vitu vipya. Maana kwa Kristo kila unapojifunza, hata kama ni andiko moja, unalirudia mara mbili mbili, utapata kitu kipya tofauti na ambacho ulikipata mwaka 90, utakipata leo mwaka 2020, utapata kitu kipya na utakuwa mbaraka kwa kanisa lako. Sasa maandiko yanaendelea kusema hivi. Maandiko yanaendelea kusema hivi. Anasema watu wetu watalazimika kutoa hesabu kwa Mungu kwa ajili ya kuharibika kwa talanta alizotoa ili kuboresha kwa mazoezi. Wangeweza kufanya kazi mara 10 zaidi kwa akili kama wangejali kuwa wasomi wakubwa sana, majitu.
Nabii ametumia neno majitu. Naona kuna subscribers wengi ambao wanafuatilia masomo haya, lakini hawataki kufuatilia kwa ndani kabisa. Hebu wewe subscriber, ingia ndani. Usikubali kupitia mafundisho juu juu tu. Yaani unakuta mtu anapitia mafundisho juu juu tu anaanza kuhojoja. Ingia ndani. Petro aliambiwa tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu. Ukitaka kumjua Yesu, ukitaka kubarikiwa, ukitaka kufanikiwa, ukitaka kukua kiroho, ingia ndani. Tweka mpaka kilindini. Shetani kazi yake anataka tuendelee kuwa watu wa juujuu tu, tuendelee tu kuwa watu wa kudonoa juujuu. Hataki tuingie ndani tuwe majitu. Hataki tuwe na akili. Hataki tuwe na mimi niseme tu ule nini, yani wanahitaji kule shuleni majinias wa kiroho. Hataki. Anataka tuendelee kubaki mambumbumbu. Uzoefu uliokuwa nao mwaka 80 nataka uwete mwaka 2024. Hapo ulipo una Biblia. Hapo ulipo una vitabu vya Mama White karibia vyote. Na leo kweli wana matengenezo wamejitahidi kweli kunani kutafasiri. Ni nani amejua haja ya moyo wake? Ni nani amegundua shida? Ni nani amegundua shida inayomkabili katika maisha yake? Lazima watendakazi wajichunguze. Lazima wachungaji mjipime. Lazima wainjilisti tujipime. Wachungaji tujipime, tujue je, tuko tumejifunza kweli kweli katika chuo cha Kristo? Tumeiva kweli kweli? Tumetumia karama zetu kweli kweli? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maandiko tunaendelea kuweka wazi. Tunaendelea kuweka wazi ili wakupotea na apotee tu. Uzoefu wao wote katika wito wao wa juu unapunguzwa kwa sababu wamelizika kubaki hapo walipo. Jitihada zao za kupata ujuzi hazitazuia hata kidogo ukuzi wao wa kiroho ikiwa watajifunza kwa nia ifaayo na malengo yanayofaa. Nimewaona leo wana matengenezo wengi wamelizika, hawataki kuingia ndani, hawataki kuchimba. Mchimba dhahabu ulishaikuona amekata tamaa? Hata kama akisikia kwamba kuna ajali imetokea sijui sehemu gani, kuna ajali moja ilitokea sehemu fulani hapa Tanzania, watu wakafukiwa kwenye machimbo waliokuwa wanachimba huko, wakafukiwa. Lakini ulishawahi kusikia mchimba dhahabu amekata tamaa kwa sababu amesikia kwamba kuna mtu amekufa kwa sababu alikuwa anachimba dhahabu akakata tamaa? Hawakati tamaa, kwa sababu wanagundua, walishajifunza kwamba pale wanapokuwa wanafanya kazi kwa moyo, wakishafanikiwa na kile ambacho walikuwa wanakitafuta, watafutwa machozi. Mpendwa, lazima tufikie hatua tuwe majitu. Tufikie hatua tuyachunguze maandiko mpaka ukisimama mbele ya watu waseme kweli umejifunza. Na mimi niwaambie, tusipojifunza, tusipokuwa watendakazi ambao ni wanafunzi siku zote, tutapelea, na siku ya hukumu tutaulizwa tulikuwa tunafanya nini duniani. Laptop ulikuwa nayo, simu ulikuwa nayo, Biblia ulikuwa nayo, kila kitu ulikuwa nayo, fursa ulikuwa nazo. Angalia Waldensia, walikuwa hata taa ni shida. Leo tu taa hizi zipo, unaona taa hizi zipo zinafanya kazi usiku na mchana, lakini watu bado tumekuwa watu bize. Biashara tumekuwa bize, maombi yenyewe ni maombi ya bla bla tu. Hakuna kina, hatutaki kuingia ndani. Tufanye matengenezo. Yesu anakuja kuchukua watakatifu walioshinda dhambi. Yesu anakuja kuchukua wale ambao wamekubali kuacha ulegevu. Wamekubali kukataa ulegevu. Wamekubali kukataa ulegevu. Katika kazi ya Mungu, Yesu anakuja. Talanta yako hiyo ambayo ulikuwa unaitumia namna isivyo, utatoa hesabu. Utatoa hesabu. Utatoa hesabu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana ili kwamba tuwe watendakazi bora Tuwe watendakazi bora ambao hatuna sababu ya kutahayari, tukitumia kwa halali neno la kweli. Tukitumia kwa halali neno la kweli. Tukitumia kwa halali neno la kweli. Mungu atusaidie sana. Natamani tufanye matengenezo. Tufanye matengenezo maana bado tumepelea sana. Bado tumepelea sana. Naomba nimalizie. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: jitihada zao za kupata ujuzi hazitazuia hata kidogo ukuzi wao wa kiroho ikiwa watajifunza kwa nia ifaayo na malengo yafaayo. Baadhi ya wahudumu wetu wana njia ya hubiri au hotuba ambayo wao hutumia bila mabadiliko mwaka baada ya mwaka, vielezo vile vile, takwimu zile zile na karibu maneno yale yale. Wamekoma kuwa wanafunzi. Kuna mwisho wa kufanya vizuri zaidi. Wanayumbayumba chini ya mzigo ya hotuba chache zilizotungwa ili kuzuia uchakavu wa akili. Lakini kwa mwanafunzi anayejifunza daima, nuru mpya, mawazo mapya, vito vipya vya ukweli vitapatikana na kushikiliwa kwa shauku. Injili haifundishwi ipasavyo. Injili haifundishwi ipasavyo. Nabii anasema wachungaji hamjafundisha injili ipasavyo, wainjilisti bado hamjafundishwa injili ipasavyo. Mjumbe wa Mungu anasema leo kwamba tunapaswa kufanya matengenezo. Na ndio maana leo uongo umekuwa mwingi, utapeli umekuwa mwingi. Wachungaji kazi yao ni kujitafutia kahela, maisha mengine yaendelee. Ndio maana leo watu wamewauza washiriki wao kwa shetani. Wana eti wakijifanya ni wasimamizi, wakijiita majina kwamba ni wasimamizi, ni mitume na manabii, kumbe wanawapeleka watu kuzimu. Wanawapeleka watu kuzimu. Wanawapeleka watu kuzimu. Na ndio maana hata mtu ukimwambia kwamba ehe, tuelezee imani yako, tuelezee kuhusu imani yako, wewe unaamini nini? Kwa nini unaabudu siku ya Jumapili? Akamwambia mimi naabudu siku ya Jumapili kwamba babu yangu nilimkuta naye anaabudu siku ya Jumapili. Wewe unamuuliza swali, wewe umesoma mpaka darasa la ngapi? Anakwambia mimi na degree. Sasa una degree, una diploma, alafu yani masomo ya kidunia umeshinda, alafu umekubali imani ya mzee wako, imani ya babu yako na babuza wako ambao walikuwa wanaiamini, na unakubali kuendelea kuamini kwamba na mimi nakubali kwa sababu nimekuta wanaamini. Yani hata kuchallenge, hata kusoma maandiko mwenyewe, una Biblia, una roho ya unabii, vimekushinda. Hiyo ndiyo shida ambayo inakumba ulimwengu huu. Na ndio maana leo kuna watu wengi ni maprofesa, ni wachungaji, wako wanadanganya, una wakidanganyika. Washiriki mnaendelea kudanganywa na kudanganyika. Tuna masomo mengi tunayatoa hapa YouTube kwamba ukialika tu kanisa saa 11 masomo yanakuja mengi tu, muda wa kufuatilia wenyewe unakosa. Lakini wewe ingia kwenye mtandao uangalie namna ambavyo mambo ya kipuuzi yanapata watu wengi. Halafu mambo ambayo yani hata hayana hata dola uongo yanapata watu wachache. Na hata watu wachache mwenye ukifuatia na waliofuatia mpaka mwisho ni wachache zaidi. Tunaelekea wapi? Kizazi hiki kimekuwa kizazi ambacho yani hakitaki kupata muda wa kujifunza neno kwa undani zaidi. Tumejifunza neno kwa bla bla tu, na ndio maana unakuta uzoefu wa mambo ya kiroho haupo, hata kama ukiwepo ni mdogo sana ndani ya kanisa. Mungu atusaidie sana. Mimi naumia sana. Naumia sana napoona mtu ushuhuda wa mwaka 2022 unatamani uwe ushuhuda wa mwaka 2020. Tafuta ushuhuda wa wiki hii. Tafuta ushuhuda wa siku ya leo. Mungu amekufanyia nini? Uliposoma umepata kitu gani? Ulipojifunza uungu umebarikiwaje? Je, kuna umuhimu gani kwako wewe kujifunza somo la uungu? Mtu umuhimu wangu mimi nimesoma, nimebadilika, nimepiga hatua. Hatua uliopiga iko wapi? Ukiangalia kwenye mambo ya kiroho, tukiangalia matunda yaliyotoka ni sifuri. Unachojifunza jaribu kifanyia kazi, ndipo utamuona Kristo katika maisha yako. Lakini kile ambacho unajifunza usipokifanyia kazi, kile ambacho unajifunza usipokitendea kazi, Usipofanyia mazoezi imani, hakutakuwa na umuhimu wa kile ambacho umejifunza kukijifunza. Kwa hiyo hata hivyo, vijana walitakiwa kujifunza namna ya kuwa watendakazi bora wakiwa kwenye field zao. Maana hata Waldensia wenyewe walifundishwa nyumbani kwao, njiani na eneo lolote ambapo masomo yalihitajika. Nikakusomea chapter 30 ya Desire of Ages, yani Tumaini la Vizazi Vyote, sura ya 30. Paragraph ukianzia ile ukurasa nani ukurasa wa na mimi nilikuwa ni ukurasa wa 291 ile ya Kiingereza utapata hapo. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Natamani tujifunze kile ambacho walikuwa wanakifanya Waberoya. Waberoya waliyachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Waberoya waliyachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Matendo 17:11 namalizia na kitabu hicho. Matendo 17:11 maandiko nasema hivi: watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi hivi. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Hili ni somo la 13. Somo la 13 ni kipengele cha 13. Amini, somo linalosema matengenezo katika mfumo wa kanisa ni sehemu ya 13. Kwa hiyo tutakuwa na vipengele vingi sana juu ya kuona kuna taratibu mbalimbali ambazo mbingu ziliweka katika kada mbalimbali. Katika nyanja mbalimbali. Lengo ni kwamba kila kitu kifanyike kwa utaratibu. Watendakazi wapatikane kwa utaratibu. Namna ya kufundisha watendakazi ni utaratibu. Namna ya watendakazi kupeleka injili utaratibu. Namna ya kuabudu. Yaani kuna mambo mengi katika utaratibu. Katika mfumo kuna mambo mengi. Kwa hiyo tutaendelea kuona kila kitu hatua kwa hatua mpaka pale ambapo somo hili litakuwa limefikia kikomo. Mpaka pale somo hili litakapokuwa limefikia kikomo. Bwana akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia. Ninaitwa Evangelist au Pastor Anaeli. Evangelist and Pastor Anaeli Zefrini Kabona. Tuna makundi tunayahudumia huko, muendelee kutuombea. Sisi bado ni watendakazi vijana, tuna majaribu mengi, ni mengi sipati kuelezea. Hizi ni karama ambazo tumepewa, karama ambazo mbingu zimetupatia kufanya. Tutajibu nini tusipofanya mambo haya? Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Amina. Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza kipindi hiki mpaka tunapohitimisha. Jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana. Umenitumia kama chombo. Kile ambacho umependa nikifikishe, Bwana nimekifikisha. Natamani msikilizaji wangu ambaye alikuwa akinifuatilia aendelee kubarikiwa na vipindi hivi, lakini pia mpatie moyo wa uvumilivu kuendelea kufuatilia na asiweze kukata tamaa. Pale ambapo hajaelewa Yesu kupitia Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yake, Yesu endelea kumuelewesha. Kama kuna nguvu fulani ya kipepo inayosumbua watendakazi mbalimbali, lakini pia wafuatiliaji wetu, mapepo ya magonjwa, mapepo ya mafarakano, tunayazuia na kuyaamuru yakashindwe katika jina lako Yesu Kristo. Maana umetupatia mamlaka kukanyaga nge na nyoka na nguvu za kuzimu zimeshindwa. Mashetani ambayo yanazuia mafanikio katika huduma hii ya kanisa la saa 11 tunayakemea na kuyaamuru yakashindwe katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Wewe ndiye mwenye uwezo wa kuzuia. Wewe ndiye mwenye uwezo wa kuzuia Hayo mashetani ambayo yanaenea, yameenea huko angani, ardhini, majini, yakifanya kazi ya kuteka usikivu wa watu ili kwamba wasifuatilie masomo haya. Lakini kwa jina lako na uwezo wako Bwana, naamini watafuatilia wale ambao umekusudia wayafuatilie masomo haya, ili wale wawe mbaraka huko waliko. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na Kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.